Wakora, mnawaita sijui Al-Shabaab. Hizo majina zote tumezoea, lakini lazima tupiganie taifa letu, na taifa letu ni Kenya. Taifa letu limetekwa nyara, limetekwa nyara na nyinyi ma MPs ambaye mlienda kuvota hapa yes. Mnaenda mnapatiliwa pesa kwa choo, ati kwa sababu umepatiwa milioni 2 unataka kuuza Wakenya. Sisi tunawaambia ni miaka 3 imebaki na mnaenda nyumbani na hamtakaa hapo hivyo. Tumeshaona kweli, sisi tunafikiri tulichagua ma MP, kumbe tulichagua wenye wanatutafuna. Mnatutafuna sisi, na tunakuambia Kimani Ichung'wah, ambaye wewe ndo nimekuona unajaribu kujifanya tuende, unajua. Ukiangalia tu unajaribu kupigana mpaka unapigana mpaka na gavana wa Kiambu ambaye anaitwa Wamatangi. Tunakwambia wewe Kimani Ichung'wah, hii wakati sasa umeweka Wakenya kwa uchungu, lakini sasa uchungu unaenda kukukula wewe. Uchungu utakukula wewe. Ambaye sasa saa hii mnakuja kujifanya ati nyinyi ndio wazuri. Saa ile mmeshaumiza Wakenya. Maisha imelemea hata Wakenya. Nyinyi tunafikiri tuliwachagua mkienda pale mbele msaidie Wakenya, nyinyi ndio mnaenda kuumiza Wakenya. Ukiangalia wengine kina Ndindi Nyoro, mnakuja kusema nini? Utasimama nini mbele ya Wakenya uwaambie? Utawaambia nini? Sasa hivi sisi tumeshawajua nyinyi ni kinyonga, mnabadilisha rangi. Mnabadilisha rangi. Hamueleweki. Sisi tunasema hivi, mwingine nikiangalia ni Osoro. Hata Osoro hauna aibu. Unaenda kutukana wana Gen Z. Wewe Osoro, wewe ni nani? Wacha tukwambie zile magunsi zenye ulileteanga Simba Arati, ati ukitaka kuua Simba Arati, wacha nikwambie, ndo utakuja kujua wana Gen Z ni zaidi hapo hivyo. Na tutakukujia hapo kwako. Hauna aibu kuja kuongea tu, unaanza kutukana wana Gen Z. Unawatukana kama nani? Ati kwa sababu wewe ndio unabebea Ruto briefcase. Kwa sababu wewe ndio unabeba pesa zake. Wacha tukwambie hivi. Sisi Osoro tukuogopi bwana. Hatukuogopi. Hatukuogopi. Na kama ukitaka kujua tukuogopi, angalia mwenzako mwenye ajenda shule, nini alitendewa. Wewe itakuwa zaidi hapo hivyo. Tutakutafuta mpaka hata chini ya kitanda. Hatutaki mchezo. Mnakuja hapa hivi nyinyi ndo mnaumiza Wakenya, alafu mkienda kwa social media mnaenda kuongea na madharau. Mnaanza kudharau watu. Ukiangalia mwingine naye ni DIDMUS BARASA. Shame on you. Wewe hata kwanza wewe sijui ni nini unafanya katika hapo Kimilili. Unaenda kusimama juu ya gari, ati unaenda kujisifu, unasema kama mmeona vibaya juu mimi nimepiga yes, mnipige viboko. Wacha tukwambie DIDMUS BARASA, uto tu pesa twenye uko nato, hawa maguna ambayo unatumia. Wacha tukwambie, sasa hii Kenya mahali imefika, hakuna mahali tutawainamia tukiwabeg. Sasa hii hakuna kubeg mtu. Sasa hii tumeshasema mbele ni mbele, haturudi nyuma tena. Na haturudi nyuma tena. Tunakuambia DIDMUS BARASA, hata mimi ningekuwa tu hapo Kimilili. Hiyo siku ulikuwa umepanda juu ya gari ukianza kukejeli wana Kimilili, haki ningekumwagia mafuta taa. Ningekumwagia kwa hiyo uso yako mafuta taa. Uko na tabia mbaya sana DIDMUS BARASA. Ati kwa wewe kwanza tunakujua mpaka uko na kashfa. Tunakujua unatembea. Nakwambia hii ingekuwa tu ni vile serikali tu ilikuwa inaenda kuingia, Martha Karua angekuwa ashakuweka ndani wewe. Sisi tumekasirika sana. Sisi wana Gen Z, mko mnatudharau, tunapigania taifa letu. Ndugu zetu ndio mmeshaua, dada zetu ndio mmeshaua, wanapigania taifa lao. Huku mnawaua, mnataka tukae kwa maisha gani? Na sisi tunasema whether you like it or not, hamutatuzima na hamutatuweza. Na tunasema saa hii mwana Gen Z ni mwenye anajitolea kivyake. Hata mimi najitolea kivyangu kupigania taifa langu. Hatutabaki tunataka kutukalia kama chapati. Mnataka kutudharau, mnataka kutufanyia nini? Sisi tunakuambia Mheshimiwa Rais Ruto, ulikuwa unafikiri kukuwa rais ni mchezo baba, si mchezo, si mchezo. Wacha vile sasa mimi nakuambia sasa nimeona mshauri wako ni Museveni. Ukiangalia Museveni, bibi ndio huyo ni Minister of Finance. Ukiangalia msichana wa Museveni, yeye ndo amesimamia sijui hiyo Bank of Uganda, Central Bank of Uganda. Ukiangalia kijana wake ni mkubwa wa majeshi. Ukiangalia Museveni amezeeka hapo hivyo, bado amekatalia kukuwa rais. Ukiangalia kijana mdogo kama Bobi Wine ako hapo hivyo, hata hana aibu kuachia huyo kijana. Na mnakuja kusema nini? Sisi tunasema kama wana Gen Z, lazima saa hii ni generation vijana. Hatutaki wazee, ni generation vijana. Na hatutaki hata ma MP ndani ya Gen Z. Hatutaki magavana, hatutaki senator, hatutaki nani. Wacha tujipiganie wenyewe. Na Ruto tunakuambia whether you like it, utatoka.
Hiyo haturudi nyuma. Tumeshikana 47 counties na ni kila kijana na amejitolea kupigania taifa lake. So Ruto will tell you be ready, tunakuja, tunakuja na hatukuogopi. Asante.